Mtandao, mtandao.
Nayo paka kwa kina Bahati, paka kwa Bahati. Huyu Bahati atatua na hizi maclout chase zake.
Niliona bana Bahati anaamua kutumaliza bwana Kenya.
Yeah, so Bahati amegift bibi yake 1 million shillings for weekend fun plus 200K to share my ex wake msee, to go and share your exes.
Wewe ukipata 1 million utafanya nini?
Ah, wacha hiyo 1 million. 200K hiyo 200K. Hiyo tu 200K. Nacheki. Hiyo 200K ndo nataka.
Hiyo 200 ndo tunataka tu.
Hiyo 1 million unajua, 1 million unajua wana promise. The same same situation, kumbuka kuna deni ya Harambee Stars inafaa alipe.
By the ile ya Chan.
Hiyo achani msee hajalipa, lakini shout out to captain wa Harambee Stars amesema nini?
Bana jo, amesema hiyo haikuwa must.
Welcome all to the Real Me Podcast. Subscribe, ring the bell. Wagwan wagwan wadau, wagwan wadau, ndo kuingia sasa hapa vibaya sana. Tunajua leo ni kumoto, ni episode 12 vibaya sana.
Bana jo.
Tunakuja kumaliza hii kitu hivi hivi punde punde. So guys, msee alikuwa hajapatikana lakini nimeenda nikamvuta nikamleta. Nilikwambia episode 11 hakukuwa, lakini episode 12 nimemvuta nimemleta. Namwambia bro, shika tenje ukuje tupige episode mazi. Episode 12 paka ni moto, paka tuipige.
Huyu jamaa bana enzi acha nijibambe kwa amani.
Bana jamaa anaenda vacation mazee. Mwambia kuja msee tupige kazi. Kuna
Hadi unajua kidogo tuko sana na manzi yangu.
Wallahi.
Unashinda kupigia simu kila saa.
Ni nani? Umemsave 1680.
Naambia ai, uni yani uni demu unamwacha msimu 1680 ati ni 700 leo.
Eh. Yes. Eh, sojo tu mademu, unajua mademu wanakuanga hivyo kuchill tu.
Chi bana, hii ni mboka
So guys, welcome to the Real Me Podcast episode 12 kali.
bana jo. 12.
Hii ni moto kama pasi na tunapika chapati na pasi kwa gas manzi. Baya sana, big up to Matata. Hiyo lyrics ilikuwa kali sana.
Ah, mimi sipendagi matata lakini.
Ah, Matata wasa wanapiga kitu kingine fiti.
Ah, sipendagi matata.
So, song zao zimetrend wakipiga na BN Major.
Hata kama amepiga nao, hao ni wasanii hadi sifuatiliangi. Sasa niambiwe inawezaje kufuatilia msanii kama BN?
Ah, BN ni goat msee.
Seriously. Acha kukaa za kitambo bwana.
BN ni goat. So guys msee, bila kuchelewa msee, yani stories zinatuwasha. Hii Kenya tuko na mambo.
Hey, mambo
Yaani ukikaa tu 24 hours stories ndio hizo, story ndio hizo, story ndio hizo.
mtandao, mtandao.
Nayo paka kwa kina Bahati, paka kwa Bahati. Huyu Bahati atatua na hizi maclout chase zake.
Niliona bana Bahati anaamua kutumaliza bwana Kenya.
Yeah, so Bahati amegift bibi yake 1 million shillings for weekend fun plus 200K to share my ex wake msee, to go and share your exes.
Wewe ukipata 1 million utafanya nini?
Ah, wacha hiyo 1 million. 200K hiyo 200K. Hiyo tu 200K. Nacheki. Hiyo 200K ndo nataka.
Hiyo 200 ndo tunataka tu.
Hiyo 1 million unajua, 1 million unajua wana promise. The same same situation, kumbuka kuna deni ya Harambee Stars inafaa alipe.
By the ile ya Chan.
Hiyo achani msee hajalipa, lakini shout out to captain wa Harambee Stars amesema nini?
Bana jo, amesema hiyo haikuwa must.
Yes, kwa ya must. Sasa wanapewa, sasa wamepewa, imagine walitoa hiyo siku
By the way walienda dinner kwa walienda lunch kwa State House.
State House, waka promise watapewa each 1 million and a free house.
Bana jo.
Ah, na sisi unao sio kuna do sana. Wachague free house.
Wana wameomoka bana.
So sasa wameomoka kuna do. Sasa wamwambia Bahati, ungesema tu uko joke. Ungesema tu you are joking, juu hatuna sayaje na hiyo 1 million.
Na Alicia Kanini iliendaje?
Alicia nini?
Ile ya shoots mbili mbili kila player.
Hiyo story sikufuatilia but iko like sikufuatilia sana but nilisikia but iko hivyo.
Alicia Kanini bana alizima simu after kuona Harambee Stars wameshinda. Wewe fungua simu bana, acha uji.
Yeah, Alicia Kanini pia afungue simu.
Bana jo.
Yeah, niliona story yake ili trend for all. So kuna story pia ina trend hapa moto moto na about Zuchu. Zuchu anasumbua Kenya.
Hey, Zuchu bana.
Unasumbua Kenya.
Nimeona juzi amearrive Kenya for unajua ndo anafaa kuperform kwa CHAN finals.
Yeah.
Sasa ndo amefika. Wakenya amesema Zuchu acha ufala.
But do you know Zuchu is getting more fans kwa Kenya vibaya sana. More population.
Zuchu no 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 no.
Like hapa wametweet wamesema Zuchu anapata more than 90 93 point million views on YouTube than Tanzania wana get 41.3 M million views.
Do you know that? Like Zuchu alisema hataipiga collab na wasanii wa Kenya.
Bana jo. Alafu tunashangaa tena hao.
Amepiga na ngoma hii kwa albamu yake, alipiga na hiyo akina Heartband. Hiyo ngoma yao. So Zuchu is trending, Zuchu ana capture, anajua kucapture Kenya. Unajua Kenya ukiingilia ndo anakutafuta.
Lakini Kenya nayo sio rahisi hivyo hivyo.
Yeah, sio rahisi, sio rahisi sana, sio rahisi sana. Amewa feature the Heartband Peace, Peace, hiyo ngoma inaitwa New Peace and Money album ambao walifeature kwa hiyo ngoma. So Zuchu is creating a, like hiyo is creating a hatred to Kenya, but anajua kitu anafanya. Jua tu ukiangalia ngoma yake ametoa juzi Amanda, like amesema it's just ni kitu aliamua tu aimbe ya kufikiria, alienda tu studio akaimba.
Hii aliamka tu akaanza kunini kuimba.
Do you know that song is trending on TikTok now?
By that, hiyo ni international song.
Sasa hiyo ndio song imefanya wamekuja na sasa anataka ana perform si ana perform yeye Savara na Eddie Kenzo. Ana perform wawili.
Sasa ni pesa.
Wewe unajua Mjaka Fine kweli?
Mjaka Mfine nampata, Mjaka Mfine by the way ndo celebrity crush wangu.
Mjaka Fine wazee wanakuanga amenimaliza tu msee. Ih,
Mjaka Mfine bana amenimaliza.
vibaya sana. Unaona Mjaka Fine msee, ilikuwa juzi aliintroduce mkoro wake kwa TikTok live, mkoro wake. Msee, msisi wanafanya mkoro wake vibaya sana.
Wanafanana?
Alafu Mjaka Fine wana date na huu Mkaya kweli.
Mokaya. Anaitwanga Franklin Mokaya.
Mokaya. Wao kina wao wana date kweli ama inakuanga tu chasing clout wase.
Yeah, hiyo ni dating. Kuna vitu tu unaangalia unasema na siko.
Ah, lakini mimi for real hawa si wa match.
Ati hawa match.
Walai, hawa si na wa match, sikudanganyi.
Ai, wana match, wana match.
Wana match la maybe dread na find wa match, lakini msange nyoe dread ange.
Wana match. Ufala.
Mokaya. Like Mokaya is ana try, but big up to Michelle Mjaka.
Michelle aka Mjaka Mfine.
Mjaka Mfine. So kuna story ambazo zina trend mingi. So kuna story nyingine pia Dema Facebook. Dema Facebook pia nasikia time aliringa ilikuwa Osongo Comedian na Mike Wako.
Mike wako.
Ilikuwa na mtrace wafanye collab na yeye nini skits. Nasikia pia kwa anaringa. So kuna Mike Wako ametweet akasema they went through a disappointment vile walikuwa wanamtafuta demo wa Facebook afanye.
Demo Facebook.
Na nashangaa demo wa Facebook anaringa nini, na pia alisaidiwa na Oga Obinna kutoka chini. Like demo wa Facebook unajua ana talent. Like mimi sioni kama demo wa Facebook anakuwa na talent.
Sasa by the way anafanyanga nini demo Facebook unajua?
Sijui anafanya nini, but mimi naonanga ananga talent kabisa. Ja, hapo na hatuwezi danganyana. Demo wa Facebook no talent. No talent kabisa.
Bana.
So siwezi jua juu msee anasema yeye ni comedian, sioni kama anachekesha. Yetu ni sema tu ni alichukula na msee msee alichukula na mawimbo. Sasa alikuja tu with wave.
Yeah.
Sasa demo Facebook ache kuringa, arudi home, apologize to Mike Wako na Osongo Comedian.
Bana. Wakisii.
Wakisi wakiamua kukuweka na kuweka chini. Same same hapo kwa Obinna, kwa Oga Obinna ndo acha tuende sasa. Oga Obinna atatu. Juu imagine Oga Obinna unajua kuna watoto wangapi sasa na msee ana bibi.
Ati Fara ali reply kwa dini ya comment section ati Obinna alipata bibi.
Kuna fana ali tweet kwa comment kwa video yake ambayo alifanya, akamwambia ndio maana Oga Obinna hawezi pata bibi. Ati juu Oga Obinna kwa na mdomo.
Sure, sasa unaanzaje kuambia mtu hivyo?
Lakini Oga Obinna naye ukweli anakuwa na mdomo.
Oga Obinna mimi. Oga Obinna ako sawa.
Ako sawa, ako na doo zake, lakini Oga Obinna ni kama ali understand these women na akaamua tumsee acha asare.
Mimi ako sawa.
Like Obinna ameenda through more disappointment kwa mama. Jato kia mababy mamas wake ni watu walimpea tu ma disappointment, disappointment, disappointment sana sana sana.
Bana.
So Oga Obinna msee, wewe tulia hapo hivyo, usisikize fan kitu anakuambia. Jua hizi jua pale umetoka na pale unajua.
Haizi jua pale umetoka.
So kuna tukiruka hapo hapo kidogo tunaruka kwa mziki. Nasikia Willy Paul ametoa nyimbo mpya inajiita Angelina.
Willy Paul naye mimi siwezi mfuatilia.
Una book reading. Mazee Willy Paul ni mdedi mzee.
Wewe ni fala, ati Willy Paul ni mdedi.
Willy Paul msee, huo ni king msee, huo ni king.
King wa nini sasa, ati wa mziki?
Huo ni king wa mzee wa Kenya. Huyo msee pia anatushikilia industry sana.
Wewe bulldozer, ati anatushikilia.
Anatushikilia industry vibaya sana. So Willy Paul ametoa juzi ngoma na Okello Max.
Willy Paul hakuna kitu anajua.
Umesikia ngoma kweli?
Willy Paul hakuna kitu anajua.
Willy Paul kuna risk kali msee. Kama Diamond anamuogopa. Unaniambia nini wewe? Kama Diamond mwenyewe anajitanga Simba.
Platnumz we zombie.
Wewe
Haujui.
kama Diamond mwenyewe anamuogopa Willy Paul.
Nasema maana sema Dangote.
Anamuogopa Willy Paul mwenyewe anasema Amedrop ngoma inajiita Ninja on a Russia Store Book Reading. Endo mchekie ngoma msee, hiyo ngoma ni fiti na msupport manzee Kenya artist vibaya sana. Baba baba baba, kabla hujamalizia msee, tuende kwa baba wa taifa wa gospel.
Baba wa taifa gospel. Bring it on the table.
Guardian Angel.
Bana.
Do you know is still holding the gospel in Kenya msee? Juu nani ana hold gospel hapa Kenya kama si Guardian Angel? Niambie. Yeye na ule shosho wake ule.
Shosho yake nani?
Si shosho wake mwalimu wao mwenye lakini si anaitwa nani, Esther Msila.
Acha ufala. Eh.
Yeah, ulishikana lakini mapenzi mi love iko kila pahali, so siwezi. So Guardian Angel is still holding the Kenya gospel. So ana deserve award msee.
He deserves it bana.
He deserve award juu ana release ngoma nini Kenya.
Bana.
The Kenya gospel artist Guardian Angel released a latest track called Kimya featuring Tanzania gospel artist Rose Muhando mwenyewe.
Hayo ni kali.
Hiyo ni kali. Ndio mchekie ngoma kama ni mnapenda gospel, ndio mchekie ngoma inajiita Kimya by Guardian Angel. Vibaya sana. So najua kila kitu lazima tuwaletee. Vitu zina trend mpaka tuwaletee.
Zombie.
Lakini Guardian Angel is the king of gospel msee.
Bana jo. He deserves it.
Yeah, kama unajua kuna mpaka tuongelee kuna breakout. Kuna breakout imefanyika hapa, breakout. Kama unajua huyu anaitwa Commentator 254. Kuna msee ana host channel yake hapo inajiitwa Udaku Zone. Sijui kama unajua msee anapiga hizi udaku nini. Msee akisikia una wasanii, oh pa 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 pa, amekimbia Udaku Zone. So Commentator 254 ame break up na wife wake Maureen.
Mbona?
Sijui jua they have announced a break up in joint statement. So kuna statement ambayo wameandika, we have mutually agreed to end our romantic relationship.
Hiyo ni clout chasing bwana.
Si ni clout chasing tu, wanatafuta wame
Ni kutupima tu akili tu hapo.
vitu zingine pia watu wache kuta kina sasa ni kina basi, unajua Wakamba wana clout chase tu, wasi ni tribe moja. Nasikia wanahusiana hata kiukoo. Huyu commentator huyu. So amejaribu ku break up na ati na bibi yake Maureen. Hatuwezi clout chase story kama hizo, tunajua hizi vitu.
Hizi ni clout chasing.
Yeah, hizi ni clout chase mingi ambazo zinafanyika, but haina shida. We know what we are doing. Na nyi kama unataka clout chase, clout chase msee, vibaya sana. Vibaya, vibaya, vibaya. So guys, hizo ndo story ambazo zina trend hapa nje.
Bana jo.
So hatuna otherwise, tukisikia ingine tunawarushia haraka haraka vibaya sana.
So unajua tu ni nani?
Nani msee? Kwani wamekusahau jina?
Si ni suspected bandit.
Msee ametoka vacation amechoka, unaona leo anapiga tu miao ya hapo hivi.
Bwana nimechoka.
Msee amefika nikamtoa, twende shooting.
Mechi nyingine wazimu.
Juu huku director ananisumbua. Kwani waleta vacation mwezi mzima? Unajua guys, unajua mnatuna kama hii clip na shoot sasa hivi.
Sherehe.
Sababu maybe tulishoot mwezi wa kwanza huko.
Sherehe sheria.
Lakini
Sababu mwezi wa kwanza ndo tuna release leo.
Tunajua story ambazo zita trend, sasa tunazichukua tunaziandika andika, tuna profile story ambazo zita trend.
Bana. We the prophets. Yeah.
So kwa ukijua tu is your guy director 1680.
Yeah.
Yeah, so Nyavida baada ya ku vacation,
Yeah, amesema acha pokee kiasi.
yeye acha apokee vacation na mzangata wake huko. So yako vacation, so hadi pia mimi soon nitaenda vacation vibaya, itakuwa
Suspected ndo niko sasa.
na shoot peke yako, juu pia msee anaacha peke yangu nahangaika hapa vibaya sana.
Bana.
So we need to end.